Swala la ufisadi likizidi kukera na kukosa wa kulijibu, sasa imebainika maafisa katika Wizara ya Afya wamekuwa wakichovya kutoka kwenye tovuti ya malipo ya serikali. Mwaka wa fedha wa 2015-2016 ukikithiri kashfa ambapo shilingi milioni 889 ambazo zilipangiwa kuwapa afueni akina mama wanapojifungua zikiishia kwenye mifuko ya watu. Pesa hizo zilinuiwa kulipia huduma za uzazi kwenye hospitali za kaunti na kununua kliniki za kuhamahama ili kutumika kwenye mitaa duni. Kandarasi ya kutoa kliniki 100 ikidaiwa kukabidhiwa kampuni ya Estama Investment Limited ambayo inaripotiwa kupokea kima cha shilingi milioni 800. Shilingi milioni 200 zikidaiwa kulipwa papo hapo. Wafanyikazi na idara za serikali walifaidi milioni hizo za huduma za uzazi bila malipo. Kampuni ya Isaki Limited inayohusishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Philip Kinisu pia ikidaiwa kunufaika na shilingi milioni 150 ya fedha zilizofujwa katika Wizara ya Afya. Hazina ya Kimataifa kuhusu maradhi ya TB pokea shilingi milioni 118, mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo ya matibabu akipokea shilingi milioni 66 na mkurugenzi wa halmashauri ya vifaa vya matibabu akipokea shilingi milioni 25. Katika mpango wa kudhibiti maradhi ya ukimwi, shilingi milioni 515 zinazodaiwa kununua vyakula mbalimbali pia zinadaiwa kuingia kwenye mifuko ya watu. Waziri wa Afya Cleopa Mailu akisema kuwa uchunguzi kuhusiana na swala hilo umeanzishwa na ripoti kamili itatolewa pindi uchunguzi huo utakapokamilika na kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya wahusika wote. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.